Kule Instagram, kama umepitia peji hizi za udaku, utakuwa umekutana na picha ambayo imesambaa ya Young Lunya ambayo inamuonesha akiwa anakula wali maharage kwa Mama Ntilie, na kuna hiyo nguo aliyoivaa vile vile inamuonesha akiwa sehemu nyingine ya kishua kabisa ambayo haiendani kidogo na hii ya Mama Ntilie. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni picha ambazo zimechukuliwa katika kipindi hiki ambacho bwana mdogo anatengeneza pesa. Na hapo pia kuna picha nyingine ambayo imeambatanishwa inayomuonesha Young Lunya akijipiga selfie huku chini kukiwa na pesa ameziweka kwenye meza na viatu viko juu pale, kwamba yuko vizuri, yani pesa anazo. Hiyo ni moja tu kati ya picha ambazo Young Lunya amekuwa akiziweka hivi karibuni akionesha pesa zake. Sasa kwenye page ya JM Udaku ameweka hii picha, alafu comments nyingi sana zinaua kama kawaida. Kwa mfano huyu anasema, yani wasanii wana maisha magumu sana, kwa hiyo hauruhusiwi kula kwa Mama Kambonde, ukila tu unapigwa picha kama hivyo. Yani hawa wasanii kuingia kwenye maisha yao halisi wako hovyo kabisa. Huyu anasema polo moja inawaka lakini polo nyingine imechoka. Alafu mwingine anasema yani hapo kuna maisha halisi na maisha mitandaoni. Mwingine anasema pesa kidogo sana hizo, wanakuwa na matatizo gani ya wasanii? Kwa hiyo imeleta discussion kwamba kuna maisha mawili. Kwa maisha alionayo Young Lunya sasa hivi hana hadhi ya kwenda kula chakula cha Mama Ntilie cha shilingi 1500 2000. Ndio tafsiri ya wengi. Mtu kama Young Lunya kama anaonesha pesa hizi mtandaoni, basi na sehemu anazokula ziwe sehemu fulani hivi za kishua. Young Lunya ameiona hiyo, na kama ambavyo unamfahamu Lunya ama aka Mbuzi ni mtu wa utani mwingi. Ameweka hiyo kitangaza show yake ambayo hiyo show itafanyika Mbeya. Ameweka hii video na kuandika, bango linajieleza, Mzumbe Mbeya tarehe 16 Januari, Tugimbe Hall. Haya jamani, nimepata show, nikirudi naanza kula KFC na karambezi mpaka hela zote ziishe, nirudi kula kwa mjomba Sele. Unaona, kwa hiyo ameamua tu kuwachekesha hivi kwa sababu vile vile ameweka emoji hizo za kucheka kutokana na hiyo picha ambayo imewekwa mtandaoni ikimuonesha akila wali maharage kwa Mama Ntilie wakati anaoneshaga pesa mtandaoni. Kwa hiyo kipi ni kipi, bwana mdogo hela anayo ama ndo hivyo bado maisha ya kuigiza? Well, kama ambavyo unamuona ni simple man jamaa, na Young Lunya ametokea katika maisha ya duni sana kiukweli. Kwa hiyo kula kwa Mama Ntilie ni moja kati ya maisha aliyokuwa nayo kwa kipindi kirefu sana. Ukiangalia katika kipindi ambacho amefanikiwa hana hata zaidi ya miaka 2. Bado kukumbushia alikotoka sio mbaya. Una mtazamo gani? Hayo ndo maisha ya wasanii sasa. Kama unataka kuwa msanii basi fahamu pressure ndo hiyo. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.